Hapana. Zuu moyo wake ushajua unamtaka Dee katika maisha yake kwa sasa. Nishakubaliana na hilo Zena.
Potelea pote, mimi sasa hivi sijali chochote. Nilichogundua kwamba moyo wangu unampenda sana Zuu.
Zuu, mbona nipitishe katika maisha mabaya? Sina raha mwenzako, chakula hakipiti. Kama nimekukwaza nisamehe.
We, usiniambie amelia machozi kabisa ametoka. Shauri zako, kuna siku utalia mdogo wangu. Hivi unajua chozi la mtu alienda bure.
Ukweli gani? Mbona ulivyokuwa hospitali hujanishirikisha? Aisha, kweli mimi ni mwanaume, sawa? Maisha yako ya Kiswahili usilete hapa.
Yaani nimewafumania, eh? Na umelala naye siku nzima. Hivi unanifanya mimi mjinga eh? Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, karibu sana.
Naitwa Aisha, ni mke wa Jafari.
Jafari? Jafari ndo nani? Mbona jina geni kwangu?
Mimi ni mume wangu na pia ni bosi wake na Zuu.
Karibu sana. Kiukweli kama usingetajia huyo Zuu ningeshangaa sana. Karibu mwanangu, karibu sana. Maana mbona nakuona mnyonge?
Asante mama. Yaani mama, we acha tu, nina matatizo kwenye ndoa yangu.
Ndio maana nimekupa kiti mwanangu, ukae nieleze kwa kina. Kuwa na amani sana mwanangu, mimi ni mtu sahihi sana, ongea kila kitu kinachokusibu.
Mama, Zuu ananiharibia mimi ndoa yangu. Sina amani kabisa mimi na mume wangu. Naomba unisaidie mama yangu.
Pole sana. Siku nyingi tu mimi mwenyewe nilisikia hayo mazungumzo, sijui anamtaka mume wangu, basi kimya kikawa kingi, basi nikawaacha hapo chumbani kwao.
Lakini mama, mbona pale wamehama? Na nimeambiwa na mtu wa karibu kabisa.
Wamehama? Mbona mimi hiyo taarifa sina?
Mama yangu, naomba unisaidie. Maana hata ukimwita hapa anaelewa mimi ninachoongea.
Binti, mbona unielewi? Zuu hakai hapa na hizo taarifa unazonipa ni ngeni kabisa.
Habari yako Jafari?
Salama. Afu mbona na mabegi? Na huku kulikoni tena? Zuu, mbona ujibu tena jamani? Na mimi nishapata majibu ujue. Kwa pale nyinyi mnahama.
Jafari, mimi sitaki drama na Aisha, sawa? Yaani ni mtu amekuwa akinifatafata sana. Na mimi mambo ya Uswahili siyawezi kabisa.
Kweli ndio mmefikia huko?
Hujui tu wewe unaongea. Tayari ameshanitishia mengi. Sasa kwa nini tufikie huko? Na amekuwa ni mtu akinifuatilia.
Zuu, nisikilize basi. Yule ni mke wangu, sawa? Anatakiwa afuate matakwa yangu mimi. Kweli ujitese kisa binadamu? Hebu nisikilize, sawa? Utaratibu upo, sawa? Alafu yule mnamchekea sana, anajitoa tu ufahamu.
Jafari, mimi nimeamua kuhama, sawa? Na yeye sitaki anifuatilie. Na ninachotakiwa aelewe mimi ni mpenzi wa Dee, wala sipo na wewe kwa sasa.
Zuu, mbona mimi nishakubaliana na matokeo tena kwa asilimia zote, ila hapa kati kuna vitu ambavyo nilikuwa sivielewi kabisa. Tungekubaliana mimi na wewe kuwa kitu kimoja, mbona kuna vitu tungevibaini.
Jambo gani? Na kwa nini mimi na wewe ile tuliwe moja?
Kuna wakati sawa, natamani sana kuongea jambo, lakini pengine unahisi unatumia njia hii kukuweka karibu. Sijui nifanye nini unielewe.
Unazunguka zunguka sana Jafari. Aya, kwanza huku ulikuwa unaenda wapi? Au ndo unanifuatilia nilipo?
Hapana, mimi namtafuta Aisha sababu yeye hajalala nyumbani jana. Kwa hiyo katika pita pita zangu huko namtafuta huku na kule ni baini yuko wapi. Alafu na D ni mwanaume ambaye anawasiliana naye sana katika mawasiliano.
Sasa mwanangu, unavyolia hivyo unaona kama nakudanganya? Hebu nielewe, Zuhu hayupo hapa.
Sawa, nakuamini mama, ila kusema kweli Zuu ni kivuruge sana.
Mimi naelewa sana tena sana, maana umenishtua hapa kwangu mimi wala simtaki tena tena, simtaki.
Lazima arudi hapa, maana nimehakikishiwa na kuambiwa anakuja hapa na kutoka kila siku.
Sasa aloambia hivyo ni nani? Mbona mimi hajanipigia simu mtoto?
Inavyoonekana ile nyumba yao wamepangisha, maana nimeambiwa na mtu ambaye anawajua vizuri tu.
Sio dada yake Zena huyo, kabaki. Maana mimi na huyo ni chui na paka.
Hapana mama, maana mimi Zena namjua, tena namjua vizuri tu.
Ngoja afike, maana salamu zishanifikia. Nitatafuta tu jinsi ya kudili naye.
Sawa mama, hamna shida, japo naomba namba yake ya simu.
Hii hapa namba yake, akifika nitakuelekeza basi.
Haya mama, asante.
Ulikuwa unaongea na nani? Maana wewe kama redio mbao.
Mimi leo redio mbao tena. Haya, kuna malalamiko yako hapa. Mwanao Zuhura, sijui mchepuko wako.
Mke wangu, tafadhali, mimi kugombana asubuhi asubuhi sitaki na sipendi kabisa.
Kwani nilikuwa sijui kama mnatakana? Haya, amekupa taarifa kama anarudi?
Alinipigia simu, alisema anarudi nyumbani.
Nilijua tu kama bibi na bwana mmepeana taarifa upya.
Sijakuelewa Jafari. Yaani unamaanisha nini kusema hivyo?
Kwa hiyo hujanielewa au? Nisikilize, mimi nilifanya uchunguzi kujua mke wangu anawasiliana na namba zipi, ila ndo nikagundua kuwa mke wangu anawasiliana sana na D. Sasa unacheka nini? Ina maana uniamini au?
Sikia Jafari, hivi unajua kwamba nakuheshimu eh? Kwa hiyo naomba usinivuruge tena kwa hili, yaani haujanipata kabisa.
Wewe kuongea maneno hayo kweli? Unahisi nakudanganya au? Sijakupata kwa kipi yani?
Sana. Yaani kama ni mbinu zako hapa zimegonga mwamba, sawa eh? Aya, huyo Dina Aisha wapi na wapi baba? Wapi na wapi? Yaani mimi namwamini sana Di.
Macho yangu hajawahi kuongea uongo. Sina sababu yote ya msingi ya kukudanganya.
Usitaki nikuvunjie heshima Jafari, sawa eh? Please, nakuheshimu sana. Mimi na wewe kurasa zetu zishafungwa muda tu. Alafu chingine, naomba usiwe king'ang'anizi, sawa eh? Nafasi niliyokupa ya kutokuwa uadui mimi na wewe ni nafasi pekee. Yaani sijategemea kabisa kama unaweza kutunga uongo na kuvutia upande wako.
Zuu,
Naomba usiongee, sawa eh? Yaani leo umenikwaza kiukweli. Hivi unajua kuwa na kuheshimu mno wewe? Yaani unatengeneza setup ili aonekane D ana mazoea na mke wako. Kweli? Tafadhali, sitaki kusikia lolote kwako. Naomba heshima ifuate mkondo wake. Sawa eh? Naomba umheshimu D. Ukimdharau yeye au kumtengenezea uongo, ni sawa sawa umenidharau mimi. Yule ni mume wangu na ninamheshimu sana.
samahani Zuhura, nimekosea mno.
Kiukweli mke wangu unanikosea sana. Mbona unataka tujizalilishe?
Unajizalilisha mwenyewe bwana. Wewe kutembea na mwanangu kweli? Eh? Wanaume nyi balaa.
Una uhakika? Mimi sijawahi kufanya hivyo vitu. Nielewe basi.
Haya, na zile meseji nazo nilizozikuta. Mimi nadanganya kwa hiyo eh?
Lamla, zile meseji nilikosea. Elewa, mimi ni binadamu pia.
Ulikosea SMS. Hadi jina nalo umekosea. Cheki uso ulivyomshuka. Umekosa haya mwanamume wewe. Muone sura ile.
Hebu tuyaache hayo. Natakiwa niende kazini. Hebu nenda kaniandalie maji.
Hawala yake wanakuja, atakuwekea maji. Simshapigiana simu.
Mke wangu, unaongea wewe. Hebu punguza basi mdomo.
Yaani aache kunipigia mimi simu akupigie wewe kweli? He?
Akupigie wewe kwa simu gani?
Simu gani? Kona ni dharau mimi sina simu au sio?
Mke wangu, cheki ulivyokuwa msaulifu. Simu si uliniomba nikupelekee kwa fundi Uledi? Si ulisema system charge imekufa? Muone ilivyomshuka. Utajipatia dhambi bure. Kanipigia mimi, kaniuliza, mbona upatikani? Yeye anarudi nyumbani. Akifika mtaongea.
Sitakuongea na yoyote. Yeye arudi tu hapa kwao muda wowote. Mimi sina neno lolote. Muhimu kaa tu useme naye. Sitaki matatizo na mtu yoyote. Mnanielewa eh?
Matatizo kivipi unavyosema hivyo?
Huyo sasa ulosikia naongea naye ni mwanamke mmoja anaitwa Aisha. Kaja kulalamika hapa, Zuu anamchukulia mume wake. Mimi matatizo hapa mtaani sitaki. Kaa uongee na huyo mwanamke wako. Sijui unanielewa?
Kazi ninayo kwa huyu mwanamke.
Samahani sana Zuu, naomba msamaha wako, nimekukosea. Nakiri kukosea, nimeelewa. Tafadhali naomba unisamehe. Siwezi kuondoka hapa Zuu mpaka uniambie kama umenisamehe au la.
Siwezi kuondoka hapa. Binadamu akiwa amekosea anahitaji kuomba msamaha. Mimi nimekukosea Zuu, naomba nisamehe. Siwezi kusimama hapa Zuu hadi uniambie kama umenisamehe.
Nimekusamehe. Aya, simama. Kama wewe ni fungu langu, nitakupata tu. Lakini kama haijaandikwa mimi na wewe kuwa pamoja, basi usitumie uongo dhidi yangu ambao utazidisha chuki.
Sijakudanganya Zuu, ila acha nikubali kama ni uongo ili nikuridhishe.
Kwa hiyo maana yako kuniambia hivyo ni mimi nigombane na D, sio? Hivi unajua sikuelewi eh?
Nisamehe, nimekukosea, sirudi tena.
Sio D, hata Aisha umemkosea sana, tena sana tu. Kwa sababu yeye ana matatizo yake na sio kumuingiza kwenye mambo kama hayo na muongopea ongopea tu.
Nipo tayari kumwomba msamaha Aisha. Na sio Aisha tu, mpaka D. Ilimradi tu nipate huo msamaha wako.
Haina haja. Mimi nimekusamehe. Ila leo iwe mwanzo na mwisho. Hebu tuishi vizuri kwa sababu kuachana sio uadui. Tayari wewe una mke, alafu mimi nina mtu. Suni tunaoana.
Nimekuelewa Zuu. Leo ndio mwanzo na mwisho kuongelea maswala. Nimekusikia.
Haya sawa, mimi nimerudi kwa shangazi. Najua kuna changamoto, lakini ni heri za huku kuliko za kule. Hivi unajua Aisha hana anayemuogopa eh? Na ndio kitu nilichochunguza na kugundua. Na anahisi uchizi wake, anaweza kujiamulia mambo muda wowote ule.
Narudia tena, hakuwa na haja ya kufanya yote haya. Mbona anaeleweka tu. Ya Aisha yalikuwa tayari kabisa kuyadhibiti haya. Bado mimi ni mume wake na na kauli pia kwake. Please, naomba rudi nyumbani.
Too late Jafari. Mimi nimepangisha nyumba. Nitakuwa natokea huku kuja kazini. Aya, uwe na siku njema Jafari. Muhimu tu lisijirudie eti. Shikamoo shangazi. Shangazi, nakusalimia. Mbona uitikia au hujanisikia?
Kwa nini umerudi hapa? Tulikubaliana na wewe uishi kwenye ile nyumba.
Sasa kwani mimi napangiwa pa kukaa shangazi? Mimi nimekuja hapa kukaa, sioni kama kuna shida.
Shida hakuna, lakini unatakiwa kila unachokifanya lazima ushirikishe kwenye familia.
Shangazi, mimi sipo sawa. Nina matatizo kibao na ndio maana nimekuja hapa.
Matatizo kuchukua ume za watu. Mume wa mtu ni mchungu Zuu. Unatia aibu mwanangu. Unashangaa nini? Kuna kitu usichokijua mwanangu? Kila kitu unakijua, ni vile tu mimi nakukingia kifua.
Hivi unajua mimi sikuelewi shangazi. Aya, una maana gani kuongea hivyo?
Hachana na mume wa Aisha. Utarogwa mwanangu, utarogwa. Aisha kaja hapa analalamika. Hachana na mume wake.
Aisha? Yaani kwa hiyo hadi nyumbani ananifuata. Nimekukosea nini mimi jamani?
Unashangaa nini? Unarisi mule mule alipopita mama yako. Ndio maana kafa na ugonjwa wa kigeni. Kama alivyojiimbia mwenyewe Komba, mgeni, mgeni yule, mgeni. Ndio mama yako alivyokufa na huo ugonjwa.
Kwa nini hujarudi nyumbani Aisha? Ni sahihi hivyo unavyofanya?
Kwani mimi huku si nipo kwetu au? Na nimekuja kama hivi, shida iko wapi hapa?
Kwa hiyo unaona raha mwenyewe kusumbuana kama hivi? Sio kweli. Hapana, hayo sio maisha.
Hebu sikia nikwambie, sawa? Mimi sitaki kelele, afu niko barabarani, mbona unakuwa hivyo? Utaniaibisha unajua, afu mimi sitaki.
Hivi toka lini wewe ukajali Aisha? Tusipeane stress sawa? Mimi nishachoka na maisha.
Unajua mimi sitaki kelele, sawa? Afu una hata haya basi. Watu wanatuangalia jamani, Jafari mbona uko hivyo? Na umeanza lini hizi tabia?
Wewe unatoka wapi sasa hivi? Na kwenu hujaenda. Kwa nini unanipelekesha hivi?
Mimi tabia ya kuchunguzana sitaki. Na umeanza lini hizo tabia? Eh? Tokea lini wewe? Habari yako Liam?
Kwema, habari yako? Nimeelekezwa na Zena hapa, ananiambia tukutane hapa.
Amekwambia kweli uje hapa?
Ndio, mimi hapa sipajui, sasa ningepajuaje bila kuelekezwa na Zena?
Yaani sipendi wala sitaki kusikia kila siku Zena Zena Zena. Zena huyo ndo nani? Yaani sipendi mimi nasema.
Shangazi, kuna mgeni.
Mgeni kitu gani? Au mimi mgeni ananihusu nini? Nishindwe kufanya yangu katika uwanja wangu eti mgeni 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 huyo ananihusu nini? Ah, nipishege mimi na balaa lako.
Shangazi, shikamoo.
Huyu naye shangazi shikamoo, shangazi shikamoo. Mimi na wewe tuko sawa tu hapa, au mwili unakusumbua huu? Huu nene tuputo huu mwili, mimi na wewe pengine tuko sawa. Ai, unataka kunyima nini? Una haya eh. Ai.
Mzoee tu shangazi yetu. Ana vituko huyo. Si wenyewe tushamzoea. Hapatikani, huwezi amini. Itakuwa amekutana huko nje.
Nishapata jibu mpaka sasa. Afu kwa nini anamfukuza Zena sasa? Zena ataishi wapi?
Mtakutana kesho kazini. Hawezi kukanyaga hapa, na mimi najua ugomvi wao ni mkubwa tu.
Kwani umegombana nini? Zu, nakuuliza wewe, kwani umegombana nini?
We nenda, tutaongea. Jafari, mwambie Aisha sitaki vita na yeye, sawa? Hasa amekuja nyumbani kufuata nini? Ndiyo Jafari, mimi sitaki shida na nyie, sawa? Nakuomba sana sana kwa hili.